Kwa kuangalia pia hali za Watanzania. Na hii wengi katika hao waliowasilisha waliomba katika asilimia hizo 12. Kwa hiyo tumezingatia maombi ya walioleta maombi na hali ya soko. Maamuzi ya bodi ni kama ifuatavyo. Baada ya kuangalia sasa, nitasema oda nitaisema baadaye, lakini niseme kile kilichoonekana. Safari zile ambazo ni za kilomita 10, hazizidi kilomita 10, nauli ya sasa ni shilingi 500. Ule uchambuzi wa kitaalamu wa kuonyesha kwenye kikotoo ilikuwa shilingi 601 na senti 22. Kwa hiyo hiyo nauli yake itakwenda shilingi 600. Kilomita 11 hadi 15, natoka pale unaona ile safari zilikuwa nyingi. Kilomita 11 mpaka 15 ilikuwa shilingi 550, inakwenda shilingi kwa kihesabu sasa ni 685 na senti 14. Hizo tukisema ulipe mtu hana hizo senti, tumeziraundi zimekuwa shilingi 700. Kilomita 16 hadi 20 nauli ilikuwa shilingi 600. Mchakato unaonyesha shilingi 804 na senti 08. Tumeiraundi na kwenda shilingi 800. Nauli ya kilomita 21 hadi 25 ya sasa ni shilingi 700. Mchakato kikokotoo chetu kinatuambia shilingi 897 na senti 22 ambayo tumeiraundi itakuwa shilingi 900. Ile ya kilomita 26 hadi 30 nauli ya sasa shilingi 850, kikokotoo chetu kinatupeleka shilingi 1087 na senti 64 ambaye ni shilingi tumeraundi kwenye shilingi 1100 kutoka shilingi 850 100, 1100. Kilomita 31 hadi 35 nauli ya sasa ni shilingi 1000, kikokotoo kinatupeleka shilingi 1284 na senti 87 ambayo tumeiraundi kwenye shilingi 1300. 1300. Kwenye kilomita 36 hadi 40 ambayo ni kiwango cha juu, nauli ya sasa ni 1100, kikokotoo chetu kinatupeleka kwenye shilingi 1407 na senti. Uchambuzi umeonyesha kwamba sababu za kufanya marejeo ya nauli sio kupanda kwa bei ya mafuta peke yake. Maana yake ndio nilikuwa namwambia yule bwana wa nani yule wa madereva, yeye anaangalia mafuta kwa sababu ana hesabu ya mafuta, anajaza mafuta inaibaki kila siku, mafuta ikipanda sema bei imepanda. Hapana. Sababu zingine tu ambazo zimeonekana ambazo na zimetumika katika kikokotoo cha mdhibiti ni gharama za uwekezaji, capital cost. Mtu akiwa na gari amenunua na analipa deni, ni lina tozo, interest, riba, ni gharama zile. Ukiangalia mafuta tu, utanunua mafuta kila siku, gari itaenda litarudi itakupa, lakini je, unaweza baada ya muda fulani ukaleta gari lingine? Kwa hiyo tunaangalia ule uwekezaji mzima ambao umefanyika, tumeangalia na gharama pia za uendeshaji, zile operating costs. Kwa hiyo kuna zile za uendeshaji, lakini zile ambazo mtu kawekeza ili aweze kupata mrejesho, ile return on investment, aweze tena kununua gari lingine au kuboresha huduma. Na katika matengenezo tumeangalia gharama zile za matengenezo ya magari, kubadilisha matairi, bima, kodi ya mapato, tozo za halmashauri, ada na tozo za LATRA, uchakavu wa gari, depreciation ile. Ukienda kwenye hesabu zikajua ile depreciation cost. Na kwenye masuala ya depreciation unaangalia thamani unaipata kwa kutumia ile gari. Kwa hiyo ni wanasema economic benefit you derive from using the vehicle. Ukaguzi wa magari, polisi wanakagua, kuna gharama watu wanalipa, mishahara ya madereva na makondakta kwa wastani ambao tulizungumza na kwenye kikao cha wadau na kuonyesha. Masuala mengine yalizingatiwa ni uwezo wa gari kubeba idadi fulani ya abiria, lakini ujazo, gari linaweza kujaza abiria asilimia ngapi? Nakumbuka tuzungumza kwenye asilimia 70, na gari lile inaweza ikasafiri mara ngapi? Kwa mfano daladala, unaweza kuangalia safari inapokuwa fupi, mtu anaweza kafanya safari nyingi. Ndio maana kuna watu wengine hata anapokuzia bidhaa unataka ngapi, ukinunua nyingi yeye anakupunguzia bei. Si unashangaa mbona wewe unakuwa unapata hasara, lakini ukinunua kidogo anang'ang'ania bei fulani. Kwa hiyo ile iko hata kwenye hii biashara. Hizi short routes zinaweza zikalipa kwa haraka kwa sababu huendi mbali, lakini kuna route zile ndefu ambazo nazo pia tunaangalia zinaweza kwenda ngapi kwa siku.
Na pia tunaangalia gari ile kwa mwaka mzima. Hivi siku 365 gari litatumika. Wastani ambao tumetumia ni siku 363. Kuna siku gari linaweza likapata shida, kuna siku labda za kupumzika katika wiki. Kwa hiyo unaangalia yale matumizi ya gari katika mwaka. Na kwa sababu pia unavyoendelea kutumia gari inaingia kwenye uchakavu. Na idadi ya abiria wanaobeba nimeeleza, lakini uchambuzi ulizingatia uwezekano wa kuendelea kupanda kwa bei ya mafuta. Tusije ukatangaza leo kesho ukasema imepanda tena. Sisi tumeangalia na ni zaidi ya mwaka mbele, na tumeangalia katika bei ya dunia. Kwa hiyo tunajua na formula yetu ipo. Kama mtu atakuja tukikaa na sababu anambia hiyo bei haijafikiwa, kama ambavyo tuliweza kukaa tukasema hiyo bei haikuwa imefikiwa mpaka mwezi Januari mwaka huu.